Kwa nini mwanaume anapokuwa ni mtu mzima anaweza kuoa msichana mdogo ikaonekana okay, lakini mwanamke ambaye ana umri mkubwa akitoka au kimdeti au akiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko chini ya umri wake inaonekana ni laana, ni kituko, ni aibu, ni fedhea kwenye jamii?
Mm, mm,
Alafu hapo hapo tuiingize na hii mada yetu ya upweke ambayo tumekuwa tunaizungumzia, kwa sababu ukiangalia ukija kuangalia tu kwa nini yule mama wa miaka 85 Teresa amekubali, yani anaenjoy, anafurahia mahusiano yale bila kujali. Wengi wanasema yule kijana yuko pale kwa targeti zake, ana shida zake, anataka kukaa bure kwenye ile nyumba ya yule mama na chakula hana hela, yani hivyo, bila kujali hayo mambo ya mami, sijui Miami, nimeshasahau jina lake.
mhm, mm.
Tumwangalie Teresa kwanza, yeye hitaji lake kubwa ni nini? Masuala ya upweke, lakini masuala ya wanawake wenye umri mkubwa wanapokuwa kwenye mahusiano, jamii na watazama vipi?
Kwa sisi hapa kwenye kochi letu ila tupendane, na nafikiri kwenye society nyingi ambazo zimeendelea au zenye uelewa, tunaelewa mahitaji ya mwanamke na mwanaume hayatofautiani sana, yanatofautiana kidogo, sio sana, kimahusiano, kibinadamu. Kwa hiyo vitu ambavyo sisi tunavi translate au tunavielewa tofauti kwa mwanamke na mwanaume ni kwa sababu ya mila zetu, desturi zetu na mazoea yetu. Ndio maana tunasemaga utakuta mwanamume akitembea na wanawake wengi anaitwa jina,
Anaonekana ni rijali.
anaitwa nani? Wewe ndio mwanaume, umeona, kidume.
Wewe ndo kidume.
Lakini mwanamke ataitwa
Malaya.
Kwa mfano huo tu nafikiri watu watakuwa wamenielewa. So tayari mwanamke kwenye society yetu ana translation zake, yani standard yake ni tofauti kabisa na mwanaume. Sasa hiyo ndio mifumo ambayo sio sahihi, ambayo sisi hapa hatuikubali, kwamba kwa nini kuna translation tofauti? Kwa nini mwanamke asiwe na hitaji la mahusiano kama mwanaume? Kwa nini mzee wa miaka 60, 70 anaweza akatembea na msichana mdogo iwe okay, lakini mwanamke is not okay? Kwa nini? Hizi zote ni mila zetu, ni desturi. Umeona? Wenzetu huko hivyo vitu vipo na ni vya kawaida, na watu hawastukagi sana. Utakuta kibibi kabisa, kibibi cha kizungu kinatembea na kijana mdogo. Tena wengine wanakuja kushop huko Afrika, I'm sure hata Tanzania wanakujaga. Kibibi kabisa unakiona kimekomaa, ngozi inaanza kupotea, lakini bado ni kawaida. So point yangu ni kwamba mwanamke na mwanaume wanakuwa na mahitaji almost similar ya kuwa na mtu. Umeona? Kwa hiyo hakuna ubaya wote kwa mwanamke kuona, ni sisi, ni mila zetu za kuwataki watu, especially wanawake. Lakini tatizo liko wapi? Nafikiri watu uelewa wao ni mdogo au sijui wana translate vipi vitu. Kwa mfano hii kesi sasa, huyu mama kampata kijana. Yule mama alikuwa mpweke of course. Umeona?
Tunamzungumzia na Teresa sasa.
Huyu Teresa. Lakini yeye amefaidika nini? Kafaidika kapata mtu, company, relationship, mtu ambaye ataendelea kuzeeka akiwa na furaha moyoni. Yaani kile kitu kwake ni dawa. Sijui kama unanielewa, ni dawa. Umeona? Kwa hiyo sasa yeye tayari ana benefit. Kwa nini yule mvulana kwa nini yule mvulana yuko ndani ya mahusiano?
Teresa sasa.
Hiyo ni swala lingine. Umeona? Unajua sisi tunapenda kujaji vitu kwamba kwa nini huyu yuko na huyu. Sometimes sio lazima. Umeona? Yeye ana furaha. Unajua kuna mahusiano lazima muwe mna exchange kitu. Lazima muwe mna exchange kitu. Sasa si tuangalie hivyo. Umeona? Yule mama ana benefit, yule ni kijana, umeona, handsome, umeona ana nguvu zake na anampa company. Lakini yule kijana anafaidika nini? Ndio hivyo. Mama mtu mzima ana nyumba, anasema, anakaa, alipe asilipe, sisi hatuhusu, lakini naye ana benefit vitu. Kwa nini isiwe sawa? Yaani unapoenda dukani, unatoa hela, unapewa bidhaa, una exchange. Umeona? Kwa hiyo mahusiano mengi yanakuwa hivyo. Kuna kitu mna exchange. Umeona? Kwa hiyo mimi binafsi sioni ubaya wake. Ila watu wanaenda sana kupanda kijana ule kusema kwamba Scam, kuna mtu anapigwa hapa. No, yule mama ana benefit. Hata wakija kuachana, yule mama ana benefit. Kwani unavana kaa naye, anakaa, alali naye, analala naye pale kwenye ile nyumba wanaishi wote. Kwa hiyo ana benefit.
Anamsaidia, anamshika hivi, anamkumbatia, anambusu.
Anambusu.
Hizo zote ni benefits.
Kuna watu wangapi hapa kwenye mahusiano yao ambao wanaona ndio yako sahihi, wa watu wenye umri sawa hawajawahi kufanywa hivyo vitu? Najua mtakuwa mnaangalia, mseme. Watu wangapi hawajawahi kufanywa hivyo vitu, kupata busu, ambao ni vijana kabisa wote, tena mna miaka 25, 30, 40.
Ambao labda ni vijana, yeah. Lakini hawafanyiani vile vitu.
Hamjawahi kupigana kupata busu, kupata ile attention.
Wengi.
Umeona? Yeah. Sasa kwa nini yule mama asienjoy? Mwache enjoy.
Kwa hiyo hata kama wataachana, lakini kila mtu ana benefit kwa wakati huu ambao wako wote.
Haijalishi. Kila mtu ana benefit kitu. Wako wote wana benefit. Na ndio maana yule mama yuko okay kufanya, kwa sababu ile ni dawa. Inampunguzia stress, inamuongezea maisha kuliko yale madawa angeweza kuhangaika nayo ya kununua ya stress, mawazo au kufa mwenyewe.
Inamrudishia ujana na pressure.
Tumezungumzia kuhusu na mheshimiwa hapa pia. Umeona? Wanasemaga kila siku mkiwa kuna mahusiano muda mrefu, mwenzako akiondoka, likelihood, yani asilimia kubwa ya wewe kuondoka pia ni nyingi sana. Kwa sababu gani? Ni haya mawazo, stress, depression.
Upweke.
Lakini unapokuwa na mtu mwingine ina change. Na sisi najua tunataka tuelewe hivi, tuelewe psychology kwamba mahusiano mnapokuwa kwenye 20s, mnapokuwa wadogo 20s, 30s, 40s, yanakuwa yanabadilika dynamic. Labda mtakuwa kimwili zaidi na vitu vingine asilimia chache, lakini unapozidi kukua mnaenda kwenye 50, 60s, 70s, ile ina change.
80 kwa Teresa huko.
Upweke na ule ukaribu wa mtu unakuwa more important kuliko ile tendo lenyewe au ili mahusiano ambayo sisi ndio tunajaji ataweza kufanya naye nini yule mtu mwenyewe ana nguvu. Sisi tunawaza hivyo na akili zetu zilizokuwa tuko shallow minded, yani tunaangaliaga kitu kimoja. Hatujui kwamba katika unapozidi kukua umri wako kama binadamu, priorities za mahusiano zinabadilika.
Tendo litafanyika. Zinabadilika.
Sisi hawa watu wengi wanao comment huku priorities zao ni tofauti na yule mama, umeona, za kwenye mahusiano. Na ndio maana watu tunatofautiana. Priority yetu sisi kwenye mahusiano, pamoja na kwamba sisi sio wazee, ni tofauti na watu wengine wanavyoangalia. Umeona? Hicho ndio kitu muhimu watu wanatakiwa wajifunze, priority za mahusiano. Wewe ukiprioritize kimwili zaidi ngono, ndio utakachopata.
Ngono.
Umeona?
Na ndio utakachokuwa unakitafuta.
Lakini utakuwa unakitafuta. Ukiprioritize furaha utapata furaha, utainvest kwa mtu ambaye anakupa furaha. Ukiprioritize vitu utapata mtu anakupa vitu. Kwa hiyo vingine vitakuwa huko. Kwa hiyo tukizungumzia upweke ambao ndo niseme kitu kikubwa ambacho tunakiaddress sasa hivi kwa ajili ya kuchange kwenye tupendane.
Kwenye tupendane sasa.
Upweke, hatuzungumzii upweke kwamba kingono au upweke kwamba niko mpweke nahitaji mtu wa kulala naye kimwili. No. Tunazungumzia upweke hapa moyoni, your heart inalia, inamtaka mtu wa kuwa naye karibu, wa kuongea naye unapoenda kulala, ukiwa unapika, kupiga naye story, mtu ambaye yuko close, unaenda unatembea naye, unaenda naye holiday, yani companionship ambayo upweke ambao huo sasa ndio unaleta matatizo kwa watu ambao wanapokuwa miaka inavyoenda wakiwa wenyewe, unakuwa stress na depression.
Ndio upweke tunaozungumzia.
Ndio unakutana na ushakutana na mtu mzima, nafikiri wapo sana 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 mama watu wazima na bibi, unakutana naye unataka ongee tu dakika moja, lakini anaanza kupiga story nyingi.
Nyingi.
Sio kwa sababu yeye anaongea sana anachonga, no, kwa sababu anataka mtu exchange human being, umeona, wa kumpa attention, wa kuongea naye, umeona.
Wa kumpa attention.
Hii inaumiza watu sana, sisi tunachukulia utani, it's a big problem. Sasa kwa sisi hapa, hilo ndio kitu ambacho tumeki-identify ambacho ni kinahusu sana afya. Kwa hivyo priority zinabadilika, watu wana comment kwa sababu priority zao tofauti na yule mtu. Kwa yule mama ni kitu kizuri, na kwa sisi tunasema hivyo kwamba upweke ni kitu kibaya sana, umeona. Na especially kwa sisi, kama ukiwa na family ambayo inakusupport kidogo inapunguza, lakini at the end of the day unapoenda kulala, unapokuwa mwenyewe uko na nani? Hata ukiwa na watoto, watoto wana mambo yao, wanaenda kazini, ana wajukuu, wana mambo yao, umeona.
Peke yako. Wana watu wao.
Mtu wa kufanya naye vitu, umeona, wewe kama wewe mtu unaenda kulala unapiga naye story, ni aseni, kuna kitu hapa kinaniumiza niangalizie, vitu ambavyo hata ukiwa na wafanyakazi ndani hawezi kufanyia, ule upweke.
Wewe kama wewe. Yeah.
Sasa naomba tuelewe kwamba hivi vitu na muda vinabadilika. Sisi tunaangaliaga sana ile tukisikia ndoa au mahusiano, kitu cha kwanza tunachowaza tu kuzaa, Kitandani watafanyaje? Shallow minded. Umeona? Shallow minded.
Okay.